Okay, Mama Hadija, tunaomba uwe mpole ili uweze kuomba msamaha bana. Lakini kabla ya yote, kuna siri gani inayoendelea kati yako wewe na Mama Hasani? Umesema kuna mengi sana mnataka kuyafanya, kuna mengi. Yapi hayo? Unaweza ukayasema kidogo?
Mimi na Masani si tuna mipango ya kufanya biashara na nishatrendisha hapo awali nikasemaje? Mimi na Masani tuna biashara nataka tufanye. Nikatuliza biashara gani? Nikakwambia kuna biashara ya dagaa wale na maembe tunasafirisha.
Maembe kweli au maembe watu?
Achana na kusema kwamba ni maembe au wapi. Mimi niko serious katika biashara. Tulikuwa tuna mipango sana. Nikasema mtaji nitapata wapi? Kama mtaji tutapata.
Na mtaji mtaupata wapi sasa?
Mimi najua mwenyewe Hadija, mimi sina mipango kazi.
Kwa hiyo tuseme Mama Hasani yeye anakutegemea wewe.
Tunategemeana kwa kila kitu. Nisiseme tu kama anategemea mimi. Tunategemeana kwa kila kitu.
Wewe unategemea nini kutoka kwa Mama Hasani?
Ni rafiki yangu. Kapitia mateso, tabu, fezea, akaamua anifuate. Na mtu paka kama kakufuata, ina maana kakuheshimu, kakurespect, kakujua umuhimu wako.
Ah, umeongea mpaka Kiingereza. Mama Hasani, wewe unategemea nini kutoka kwa Mama Hadija?
Mimi Hadija ni shoga yangu sana tu. Na mimi kuna jambo kweli kanisaidia kipindi kile nilipokuja kuomba msamaha kanisamehe. Na mimi sina budi kumsamehe. Na tuna mipango mingi ya kibiashara tena mikubwa.
Kwa hiyo hiyo mipango kidogo mnaweza mkawadodosa watu, ni kweli mipango gani na ni biashara zipi, au ni kweli hayo maembe anayoyasemea Mama Hadija?
Tunaenda kuchukua dagaa mikoani, tunaleta pamoja na maembe. Tunauza, tunaendelea na maisha na tunakaa vizuri tu. Lakini tatizo lake leo leo ndo kanikwaza tena.
Kwamba wataka kusema biashara ya maembe na dagaa ndo biashara kubwa ambazo mnazipromote kiasi hicho?
Sasa dagaa si tunachukua dagaa wanyama.
Dagaa nyama.
Kigoma, wakuu wale wa Kigoma.
Kuna Kigoma
Mimi nilijua kuna makontena mnayaagiza kutoka China, mzigo unatoka Dubai.
Hatuna uwezo wa kuagiza makontena.
Nilitarajia, maana mlivyosema biashara kubwa nikajua vitu vikubwa kweli vinakuja.
Tunaanza na hivyo sisi kwetu wewe unaviona vidogo lakini kwetu ni vikubwa. Unajikuna na hapo unapofikia.
Na vipi kuhusu mtaji labda?
Mtaji wewe usiulize swala la mtaji. Mimi na Hadija tutakaa tunajua tunapata wapi mtaji basi. Hayo mambo ya mtaji wewe yaache kama yalivyo.
Ninajua mna watoto. Wewe Mama Hadija una mwanao anaitwa Hadija. Wewe Mama Hasani una mwanao anaitwa Hasani. Wote bahati nzuri mmebahatika kupata mtoto mmoja mmoja, au nyuma pazia mna watoto wengine mmewaficha sisi hatuwafahamu?
Hatuna mtoto, mimi na mtoto mmoja, Hadija na mtoto mmoja.
Sasa hao watoto ni watu wazima saa hizi, mmewashirikisha vipi katika hii mipango yenu ya biashara?
Hatuwezi kuwashirikisha sasa hivi mpaka tuende tukafanye kwanza
ili iwe
Kwa sababu na wao ni watu wazima.
biashara.
Hasani ni bodaboda. Na unaenda kwenye biashara kubwa kama hiyo, alafu biashara nzuri ya kusafirisha mizigo, kuhakikisha mzigo umefika. Kwa nini usimtoe kule kwenye bodaboda ukamleta huku kwenye uagizaji wa mizigo sasa?
Sasa biashara yenyewe ndio kwanza tunaenda kuianza. Kwa hiyo mpaka ichanganye kwanza basi ndio tutamtoa, tutawatoa watoto wetu tutawaweka. Unamtoa tu mtoto hata biashara yenyewe hujaianza na hujui maslahi yake ikoje. Huwezi. Unakuja unashangaa unamharibia mtoto maisha. Yeye akae kwenye bodaboda yake, lakini biashara kama itakuwa nzuri na tutaona kwamba ina faida, basi tutamtoa kwenye bodaboda, tutamleta kwenye biashara.
Wenyeji wapo lakini kwenye hiyo biashara au mnaingia tu kichwa kichwa wenyewe?
Tutajua huko huko.
wenyeji wapo.
Kuna kina nani? Kwa sababu nafahamu kuwa mahusiano yenu na watu wa mtaani kidogo sio mazuri sana, kwa sababu ninyi ni watu ambao watu wanaogopa.
Hata mkoani pia.
Na hata mkoani.
Watu wanaogopa, watu wanaofahamu sana.
Mkoani naongea naye kila siku huyo dalali wangu.
Kumbe ni dalali. Sasa dalali upo kimaslahi zaidi.
Tutadalaliana huko huko.
Lakini kuna tahadhari zozote ambazo mmezichukua kabla ya kuingia kwenye biashara?
Tahadhari gani?
Mambo ya biashara mnayafahamu lakini.
Sisi tunayajua wenyewe, wala hata usijali.
Biashara tahadhari si wenyewe tuna mikakati yetu.
Ndio tunajua yetu
Mambo yenu yale. Okay, Mama Hasani, ninaona Mama Hadija amekuja kuomba msamaha na kidogo mmeelezea mipango yenu. Vipi sasa huo msamaha? Wewe umeuchukuliaje?
Lazima nisamee.
Sio lazima.
Sasa haya tumetoka kuongea nini hapa?
Sasa kwa nini unasema lazima? Sio lazima. Eti lazima anisamee.
Yaani ndo mama mkwe.
Lazima kwa hiyo unanikomandi.
Sasa hiyo biashara utafanyaje bila mimi? Biashara bila mimi anafanyaje?
Na kuuliza unanikomandi.
Bila wewe hawezi.
Kwa nini useme eti
Hawezi.
Mama Hasani, bila Mama Hadija huwezi kufanya biashara?
lazima? Nitafanya babu.
Haya mawazo katoa kwa nani?
Mawazo yalikuwa ni ya nani?
Ya mimi, Mama Hadija.
Na mimi
Ila mtaji wataka kumdhulumu Mama Hasani.
Mimi mwenyewe ni msulumu na msulumu. Wapi hela zake zenyewe za Freemason kafilisiwa huko, ana maajabu gani?
unaanza.
Naongea kile kilichokuwa cha uhakika.
Nakwambia unanianza, unanitafuta.
Dai bana mtazamaji, inachekesha sana, inachekesha sana.
Unalolitafuta utaondoka na ngeu hapa.
Wameombana msamaha ila bado hawajasemeana, wamegeukana wakasema mipango yao, lakini mwisho wa siku hiki ndio kinachoendelea bana.
Mimi udugu wangu huyu
Ni marafiki kwa kweli, ni marafiki.
ana mbambamba.
Lakini Mama Hadija na Mama Hasani, labda niwaulize kitu. Ni kilichopo nyuma ya pazia ni nini? Yaani siri iliyopo nyuma ya pazia ya huu upendo wenu. Ninyi ni watu fulani hivi ambao mnapendana sana. Hata kama mkigombana saa hizi, baada ya muda tu mnakuta mmepatana. Shida ni nini? Yaani kipi kipo nyuma ya pazia? Yaani labda kuna kitu kwa ambacho mmewahi kufanya?
Sasa kama tulipaa wote, tutaacha kuelewana. Kwa tunapaa wote.
Mlikuwa mnapaa wote. Wamegonga na kugonga bana mtazamaji.
Pambe tu.
Lakini ukiachana habari ya kupaa, maana kupaa si mko kimasai zaidi.
Huko hatuko.
Fani hizo.
Huko hatuko tena, tushatoka.
Mshaacha tena.
Sasa hivi biashara.
Kuna yani siri ni nini? Kwa nini mnapendana?
Ndio tunapendana hivyo tangu siku nyingi, damu zimeendana.
Unajua damu zimemechi.
Na mnakoseana. Lakini Mama Hadija, nawe kwa nini unapenda kumkosea mwenzio? Kwa sababu mara nyingi wewe ndio unayemkosea mwenzio.
Kwa mimi mkosefu sana.
Mama Hasani, au nimekosea?
Yeye mwenyewe kashajua udhaifu wangu.
Ni sawa, huyu sijeuri, lakini tatizo sijampa discipline.
Mama Hadija bana, kidogo upunguze bana. Uache kumsumbua sana. Mama yako Mama Hasani bana. Labda niwaulize swali, kati ya Mama Hadija na Mama Hasani nani mkubwa?
Wote tuko sawa.
Mnalingana?
Tarehe tu ndo tofauti.
Tarehe mnapishana. Basi sawa bana. Sisi tuwaache. Tuwaache bana Mama Hasani bana.
Taisha maliza anyenyuka.
Msamaha umeisha lakini.
Ndio namwambia anyenyuke sasa tu.
Umemsamehe lakini.
Kuku wangu manati ya nini?
Nishamsamehe.
Simple tu. Umeshamsamehe.
Nishamsamehe ndo anyenyuke.
Sasa Mama Hadija, safari yako vipi? Unaondoka mwenyewe au unaondoka na rafiki yako?
Nani siendi leo.
Anakuja, atakuja kesho.
Atakuja tu. Kwa hiyo hamna namna.
Kesho lazima.
Aje na nguo, aje na vyombo, aje na ile madumu uliyomfukuza nayo au
Siji na vitu.
Nitabeba leo, nitaondoka navyo. Ila yeye kesho atakuja tu yeye mwenyewe.
Lakini alisema kuwa hauna dumu bana, ndio maana alibeba dumu akaja nalo pale kwako.
Na ndo nitaondoka nalo leo.
Hilo hilo. Sasa kwa nini uliamua kumtupia au hasira tu zinani?
Nilijikuta tu hasira, ndio maana nimeomba msamaha, usikumbushie tena.
Sasa hizo hasira zako hizo zitakuja kukutoa nundu siku moja.
Bana mtazamaji, sisi tunaondoka bana, lakini kabla tujaondoka Mama Hadija na Mama Hasani bana, neno moja kwa watazamaji.
Tunawapenda.
Mnapenda. Mama Hadija, umeacha lakini uache bana hizo tabia bana, sio nzuri sana kidogo.
Tabia gani?
Unamkera mwenzio, unamkera, unamkosea mwenzio.
Au ndugu wangu
Mna mipango mingi sana na ni mizuri, mimi nimependa kibinafsi.
huyo anataka cha kwake kiliwe, ndo tatizo.
Cha kwake mimi nimekula lini?
Utarudi tena kwa hiyo. Kwa hiyo utarudi tena.
Sijazaa tu mtoto wa kiume, ningekuwa nimezaa na yeye angekula, tungekuwa tumegawana.
Ai bana mtazamaji, sisi tunaondoka bana. Hawa watu ni mashosti, ni mashoga, wanagombana, wanarudiana bana.
Pambe tu kwetu.
Panapo majaliwa, asante.